Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Katika video ya leo nataka ni share na wewe jambo moja unalotakiwa kufanya kuhakikisha unapata mafanikio katika biashara yako au maisha kiujumla. So the one thing that you need to do to achieve success. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba ufanye mambo haya mawili. Jambo la kwanza, bofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele kama hujafanya hivyo. Kwa hivyo, what is the one thing that you need to do kuhakikisha unapata mafanikio? Kabla sijakwambia hiyo one thing ni nini, kuna tatizo moja naona watu wengi wanalo. Let's say unaingia ndani ya biashara yako, unafanya vitu ambavyo unahisi unatakiwa kufanya, baadaye unapata changamoto, ikisha unashangaa kwa nini hupati mafanikio. Na unajaribu kufanya kitu chengine, unaona hupati mafanikio, unajaribu kufanya kitu chengine au unatafuta opportunity nyingine au biashara nyingine, lakini unajikuta hupati mafanikio na unashindwa kuelewa kwa nini hupati mafanikio. Kwa hivyo katika video ya leo nataka kuambia kuwa you just need to do one thing. Unatakiwa kufanya jambo moja tu kuhakikisha unapata mafanikio. Lakini nikisema mafanikio namaanisha nini? It can mean anything ambacho wewe una kwako ni mafanikio. Kama unataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, kama unataka kuingiza milioni 10 kwa mwezi, kama unataka, I don't know, unataka kupunguza uzito, unataka kupunguza kilo 20 ndani ya miezi 2, whatever kwako ni mafanikio, kuna jambo moja tu unatakiwa kulifanya kuhakikisha unapata mafanikio hayo. Hilo jambo ni nini? Najua mpaka sasa hivi unataka kunipiga ngumi, Dr. Said, si unaambia hilo jambo ni nini? Nitakwambia, be patient. Okay? So tuchukulie mfano unataka kuingiza milioni 3 kwa mwezi. So ili uingize milioni 3 kwa mwezi, tukiigawanya, tukivunja vunja, hiyo ni sawa na 100,000 kwa siku ndo inakuingizia milioni 3 kwa mwezi. So kila siku ukiingiza 100,000 utaingiza kipato cha milioni 3 kwa mwezi. Sasa swali linakuja, ili uingize 100,000 kwa siku, what is the one thing that you need to do every day kuweza kuingiza 100,000 kwa siku? Sasa tujalie una bidhaa unauza shilingi 20,000 au bidhaa unauza ambayo inakupa faida ya shilingi 20,000. Ili upate 100,000 kwa siku, that means unatakiwa kufanya sales tano kwa siku, unatakiwa kufanya mauzo matano kwa siku. Sasa swali linakuja, ili ufanye mauzo matano kwa siku, what is the one thing that you need to do every day ufanye sales tano kwa siku? Pengine wewe ukifanya mauzo unawapigia watu simu, na kwa kila watu 10 au kwa kila watu watano unaowapigia, watu tuseme wawili wananunua. Okay? Kwa hivyo watu wawili wananunua kwa kila watu watano unaowapigia, watu wawili wananunua. Kwa hivyo ili upate sales tano kwa siku, inabidi uwapigie angalau watu 7 hadi 8 kwa siku. So your one thing, jambo moja unalotakiwa kufanya kuweza kuingiza 100,000 kwa siku ni kuwapigia watu 7 hadi 8 kwa siku. But the question is, ili uweze kuwapata hao watu wa kuongea nao, ukapata kuongea na watu nane kwa siku, unatakiwa kufanya jambo gani moja? What is the one thing that you need to do? Ili uweze kufanya jambo hilo, ili uweze kuongea na watu nane kwa siku, inabidi utangaze ili hao watu wanane wapatikane, ili waweze kuwasiliana na wewe, uweze kuongea nao kwenye simu. Sasa swali linakuja, ili uweze kutangaza unatakiwa kuspend shilingi ngapi, let's say Facebook au Instagram kwa siku? Pengine umeona ukispend $5 unapata watu 10 kwa siku wana communicate na wewe. Kwa hivyo the one thing that you need to do kuingiza 100,000 kwa siku au milioni 3 kwa mwezi ni kuspend $5 kwa siku Facebook na Instagram. Now the question comes, ili uweze Kuspend dola 5 kwa siku, what is the one thing that you need to do iwe ni jambo rahisi kwako kuspend dola 5 kwa siku? The one thing that you need to do ni kujifunza how to run matangazo Facebook na Instagram, how to run ads on Facebook and Instagram. Kwa hivyo unahitaji kuspend pengine nusu saa kwa siku unajifunza jinsi ya kurun matangazo Facebook na Instagram ili uweze kuspend dola 5 kwa siku ili upate watu 8 hadi 10, watu 7 hadi 8 wa kuwapigia simu kila siku ili ufanye mauzo matatu kwa siku ili uingize milioni 3 kwa mwezi. Okay, so that is how you need to think. Now mimi nafanya coaching na nina wanafunzi wangu ambao nawafanyia coaching, na one of the key issues ambazo naona wanafunzi wengine wana struggle katika kupata mafanikio is they do not focus on the one thing. Hawafocus katika lile jambo la msingi ambalo litawapa mafanikio. Wanafanya kila kitu chengine isipokuwa hilo jambo la msingi. Ndio maana wanakuwa wanazunguka kama duara kila siku, wanaona hawapati mafanikio. Mtu atasoma vitabu, ata attend seminar, ataangalia videos za motivation kwenye YouTube, lakini hafanyi one thing yake, and that is why you are not achieving success. Kwa hivyo kama unatakiwa kuachieve success, the one thing you need to do to achieve success is to focus on your one thing. Jambo moja unalotakiwa kufanya kila siku ni kujua jambo gani unalotakiwa kufanya kila siku na kuhakikisha siku yako haipiti bila ya kufanya hilo jambo moja. I hope umeenjoy hii video. Kama umeenjoy, bofya like, bofya subscribe hapa chini bila kusahau kengele na comment hapa chini niambie utapenda nizungumzie topic gani katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.